Kipindi bado tuko tunisubiria itoke series ya All of Us episode 5. Nimeona tusikae kapa nikusogezea series nyingine hapa ambayo inaitwa Ren the Girl with the Mark. Kwa Kiswahili tunasema ni Ren binti mwenye alama. Hii ni episode ya kwanza kutoka kwenye hii series. Episode yetu inaanzia hapa. Tunamuona huyu mrembo anaitwa Liana akiwa na Mererai. Mererai manake ni mlinzi wake. Hawa watu wanatokea kwenye jamii ya watu wenye alama. Inaweza ikawa ni alama usoni, sehemu yoyote ile nyingine ya mwili. Hii jamii ya watu wenye alama wanasakwa na kuuawa vibaya na jeshi moja linaitwa jeshi la Kanathi. Hili jeshi ndo jeshi tawala ambalo linateketeza hiki kizazi cha hawa watu wenye alama, wakidai kwamba hawa watu ni wachawi, lakini pia wanaibia na kunyanyasa watu, hivyo wanatakiwa kuteketezwa kutoka kwenye jamii. Sasa huyu Riana pamoja na Mererai wake, yani mlinzi wake, pia ndo hivyo wako wanawindwa hapa ili waweze kuuawa pia kama wenzao. Kizazi chao chote kimeangamia, wamebakia watu wachache sana, akiwepo huyu binti ambaye ni Riana. Sasa Riana ni mtu muhimu sana kutoka kwenye jamii ya watu wenye alama, kwa sababu huyu binti ana hazina kubwa sana ya miungu ya watu wenye alama, wanaita ni Amari Spirit, anayo huyu binti. Na sasa ndo hivyo jeshi la Kanathi limeshamweka kwenye target, wanataka pia kumuua kama walivyoua watu wengine wanaotoka kwenye hii jamii ya watu wenye alama. Huo ulikuwa ni utangulizi tu wa hii series yetu ambayo inaitwa Ren the Girl with the Mark, na hii ni episode namba 1. Sasa twende kazi. Episode yetu inaanzia hapa. Tunamuona Liana akiwa na Mererai wake wako wanakimbizwa kwelikweli na maaskari kutoka kwenye jeshi la Kanathi. Maaskari hawako peke yao, wako na umbwa pia, kwa hivyo kwa kwepe inakuwa ni kazi kwelikweli. Basi baada ya kukimbia sana, Riana pamoja na Mererai wake wakaona wajifiche sehemu, lakini Mererai akaona kama hapa sio salama sana, akamwambia Riana, hebu shika hii, akampa ligogo fulani hivi, alafu mwamba akainuka. Maanake ni kwamba Mererai ameona ni bora asimame yeye ajitoe muhanga, awapoteze maboya, huyu binti yeye awe safe, kwa sababu yeye ana hazina kubwa ya miungu ya watu wenye alama. Sasa Riana akaona kama huu ni upumbavu, akamwambia we mjinga unafanya nini? Lakini Mererai hakutaka kuelewa, akawa ameondoka pale. Jeshi baada ya kumuona jamaa wakasema huyu huku jamani, wakaanza kumfuata Mererai. Huo ulikuwa ni utangulizi wetu wa episode namba 1, na episode yetu inaanzia hapa. Tunamuona huyo binti anaitwa Ren akiwa mawindoni. Sasa amemweka kwenye target swala wake hapa. Huyu Ren pia waga ni mchoraji, kwa hivyo anamwangalia swala wake huku anakumbuka kwenye picha alimchora vipi na jinsi ambavyo anamlenga hapa. Sasa akiwa pale, kuna jamaa anaitwa Kan akawa ametokea mgongoni mwake akanyata mpaka akamfikia Ren, kataka kumchoma fulani hivi. Ren akawa amegeuka. Kan akasema it's too late, kama ni mtu mbaya alikuwa anataka kukudhuru tayari alikuwa amesha kuzuru, kuwa makini wakati mwingine. Lakini Ren akasema kwamba Kani, huku hamna mtu aga anakuja, kwa hivyo huku niko safe zaidi. Kani akamwambia hapana, nitakuwa uwe makini kwa sababu adui huwezi jua anakuja saa ngapi na wapi. Sasa huyu Ren waga na kimkufu chake hivi, so hiki kimkufu bwana kikawa kimedondoka chini, Kani akawa amekiokota na kumpatia Ren, kisha akamwambia Ren, hebu twende kwenye target nzuri ukamuinde huyo swala wako. Basi akawa ametoka pale na kwenda kwenye eneo jingine. Sasa Kan akaanza kumfundisha Ren jinsi ya kutumia mshale vizuri, akamwambia Ren, Ren akaitika. Kan akamwambia Ren, vuta pumzi. Ren akavuta pumzi, akamwambia achia mshale. Basi Ren akaachia ule mshale. Baada ya pale tunapelekwa nyumbani kwa Kani. Kani haishi kwenye kijiji ambacho Ren anaishi, yeye jamaa yuko msituni, ndo ameshaweka makazi yake huko. Sasa Ren waga anakwenda huko kumtembelea mwamba. Ren na Kani ni marafiki na wanapendana kweli kweli. Urafiki wao tutakuja tujue mbeleni ukoje ukoje. Sasa wakiwa hapa, Kani akamwambia Reni kwamba kumbe bwana, inatakiwa ni kuache uutumie upinde mara kwa mara. Reni akasema uniache, mimi ni bora kuliko wewe. Kani akasema ya, najua hiyo inaweza ikawa kweli, lakini sasa inatakiwa ufanye mazoezi mara nyingi zaidi. Reni akamwambia Kani, hivi unajua wewe ni mtu ambaye babangu anajivunia sana. Kani akasema lakini ni mkaidi sana yule mzee. Reni akasema kwamba anaona soko kama alimwendei vizuri. Sasa babake Reni waga ni mtu ambaye anajihusisha na masuala ya sokoni, anauzuza vitu vya hapa na pale na nini. Sasa Kani akamwambia Reni kwamba hadi leo hiyo siku ilikuwa ni siku ya soko. Reni akamwambia kwamba unajua soko likiwa kubwa ndo hivyo competition pia wafanyabiashara wanakuwa ni wengi, kwa hivyo competition inakuwa ni kubwa zaidi. Kani akasema kwamba da, hiyo ni kweli bwana, hata mimi nilizani leo sitapata samaki. Reni akamwambia Kani kwamba hivi Kani, kwa nini usirudi na kuanza kuishi kijijini? Kwa sababu kule hautakuwa mpweke kama ulivyo huku msituni. Kani akamwambia Reni kwamba mimi bwana sitaki kutawaliwa, kuwa chini ya utawala wa jeshi la Kanathi, wale jamaa ambao wanaua watu wenye alama. Reni akamuuliza Kani kwamba kwa nini hulipendi hilo jeshi? Kani akasema mimi nalijua kuliko wewe. Reni akasema kwamba mbona mimi nawajua kama ni watu ambao wametusaidia kutoka kwenye utawala wa watu wenye alama.
Kani akasema kwamba huwajui wewe kama ninavyowajua mimi. Reni akasema lakini Kani, unajua lile ni jeshi lenye jicho la haki na mdomo wenye kusema ukweli. Sasa hiyo ndo kauli mbiu ya jeshi la Kanathi, jicho lenye haki na mdomo wenye kusema ukweli. Akasema watu wametusaidia sisi kutoka kwenye utawala mbovu, utawala wa kichawi wa watu wenye alama. Kani akasema okay, sawa, wamekusaidia. Kani hataki mazungumzo mengi sana kwa sababu anasema yeye analijua vizuri lile jeshi kuliko ambavyo Reni analijua. Sasa Reni ni anapenda sana kuchora. Sasa yuko hapa anachora chora na nini. Kani akamwambia kwamba unachora nini kwenye hicho kitabu? Reni akasema hata sijui, lakini ni idea tu imekuja kichwani, niko nachora chora hapa. Kani akasema au sijafanya vizuri kukupa hicho kitabu? Reni akasema hapana, hiki kitabu mimi nakipenda, hivi vitu vyote ningevichora wapi bila kuwa na hiki kitabu? Kani akamwambia kwamba basi hicho kitabu kiwe ni siri yako, usioneshe mtu mwingine yeyote. Reni akasema kwani mimi ni mpumbavu? Kani akasema hapana. Reni akamuuliza kwani sikuapa? Kani akasema uliapa, lakini nakusisitiza tu usioneshe mtu mwingine sababu itakuletea matatizo. Reni akasema hakuna shida, mimi nimeshakuelewa. Hiki kitabu sijui kina siri gani, lakini Kani anamwambia Reni kwamba asioneshe mtu mwingine yeyote kwa sababu kitamletea shida. Basi baada ya kupiga stori nyingi sana pale, Reni bwana akawa amejikataa, anarudi zake kijijini kwao. Anatoka msituni ambako anaishi Kani peke yake. Jamaa anasema sababu kuu ni kwamba hataki kutawaliwa na utawala wa jeshi la Kanathi. Sasa Reni akiwa anatoka kwa Kani mle msituni, akamuona rafiki yake Delia anakwenda sokoni. Sasa Reni akajificha kwenye mti alafu na kuanza kulia kama mbwa mwitu ili kumshtua Delia. Delia aliogopa kweli kweli. Baadaye Reni akajitokeza, Delia akashtuka sana. Akamwambia Reni, kwa nini unaniogopesha hivyo aisee? Reni akamwambia kwamba wewe usiwe muoga sana, hakunaga mbwa mwitu ambaye anatokea mashariki ya mbali. Delia akasema lakini huwezi jua. Reni akasema mimi najua kuliko wewe. Delia akamwambia Reni, unatokea wapi huko msituni? Delia akamwambia Reni, au ulikuwa umeenda kwa yule jamaa? Lakini yule jamaa baba alishasema ni hatari, usiwe karibu naye kwa sababu itakuletea matatizo wewe. Mbona hutaki kuelewa? Kwa nini hutaki kusikia wewe? Hutaki kumuelewa baba? Reni akamwambia kwamba hapana bwana, yule hata sio mtu mbaya kama ambavyo unafikiria. Sasa Reni katoka kwa Kani akiwa na mushroom, yani uyoga, samaki pia anapeleka zote sokoni. Sasa akawa amemuonesha Delia akamwambia kweli mtu mbaya anaweza akanipa vitu kama hivi. Delia akasema wow. Sasa Delia na yeye ana nguruwe, nyama ya nguruwe anakwenda kuiuza pia sokoni. Basi wakawa wameondoka pale kwa furaha kweli kweli kwenda sokoni kuuza vitu vyao. Sasa huku sokoni kuna huyu mama hapa anaitwa Aida, waga ananunua vitu vya Delia. Sasa Delia na Ren baada ya kufika hapa, Delia akampa huyu mama nyama ya nguruwe, kisha mama akampa pesa. Sasa Ren na yeye akataka kumuuzia uyoga ambao ameutoa kule kwa Kan, lakini huyu mama alitoa maneno machafu kweli kweli kwa Ren, akamwambia kwamba mimi siwezi kununua takataka zako hizo. You are not right Ren, you are not a right sort of girl, na babako ambaye hana tumaini lolote na kakako mpumbavu uliye naye. Sasa huyu Ren ana kadogo kake kanaitwa Kabenoni. Sasa huyu mama akaongea maneno machafu kweli kweli, anamchukia Ren pamoja na familia yake yote. Ren hajui hata sababu ni nini. Basi bwana wakawa wameondoka pale. Sasa Delia akamuona Ren hawezi bwana kuondoka hivi hivi kwa sababu yeye hajauza kitu chochote kile. Kwa hiyo Delia akachukua nusu ya pesa yake ambayo akauza nguruwe kwa yule mama akampatia Ren ili pia na yeye anunue chochote kile sokoni humu. Basi Ren akaenda sehemu ambayo babake anafanyia biashara. Sasa akiwa njiani akakutana na mdogo wake Benoni. Benoni akajipaka mavitu usoni, anasema dada, mimi ni shetani wa mwisho kutoka kwenye jamii ya watu wenye alama. Dada akamwangalia Benoni kisha na kumwambia toa hayo mavitu bwana. Yaani ni mkorofi kweli kweli huyu dogo. Jamii ya watu wenye alama wanachukuliwa kama mashetani, ndio maana Benoni amejichola mavitu usoni na kusema yeye ni shetani wa mwisho kutoka kwenye jamii ya watu wenye alama ambayo inawindwa kweli kweli na jeshi la Kanathi wauawe. Basi Ren akawa amekwenda kwa baba yake. Baba yake akamwambia ulikuwa wapi wewe? Akasema nilikuwa nimekwenda kufua mtoni na mabinti wenzangu. Akasema oh, nakumbuka hilo. Lakini Ren hakuwa mtoni bali alikwenda kule kwa Kani msituni. Sasa akiwa pale dogo naye akawa amekuja hapa. Kumbe dogo bwana akamuibia mzee fulani hivi kofia yake. Sasa wakiwa pale wanazungumza, mzee mmoja bwana akawa anasema kwa pembeni, nani jamani kanionea kofia yangu, nani kanionea kofia yangu? Sasa Ren akamcheki dogo, dogo ana ile kofia. Ren akasema leti hiyo kofia. Basi dogo akawa amempatia Ren ile kofia. Ren akaipeleka kwa yule mzee ile kofia. Mzee alipochukua kofia yake akajua ni Benoni ndo aliichukua. Akasema Ren, ila mimi nawaambieni kabisa, huyo dogo atakuja kuwaletea matatizo. Ipo siku atachukua kitu cha mtu mkorofi na mtajuta. Reni akamwombea msamaha Benoni, msamehe bwana, yule ni mtoto. Reni akamwambia huyu mzee kwamba bwana, nina viazi, tunaweza tukafanya biashara. Mzee akasema ya sure.
Basi Reni akawa ametoa vile viazi. Hivi viazi ametoka navyo kwenye msitu kule ambako alikuwa amekwenda kwa Kani. Sasa mzee akamuuliza, hivi viazi umetoa wapi, mbona vizuri hivi? Reni akasema hapana, hilo siwezi kukwambia. Sasa mzee baada ya kuchukua viazi vya Ren, mzee akatoa mbegu moja hivi, ni inaitwa mbegu ya dragon au dragon fruit. Na hii mbegu imetokea kwenye visiwa vya Storm. Sasa akamwambia kwamba hii ni mbegu nzuri sana na uhakika utaipenda na utaenjoy. Sasa Reni akamuuliza huyu mzee kwamba ulikuwa umekwenda kwenye hivyo visiwa vya Storm? Mzee akasema hapana, siwezi kwenda sehemu hatari kama hiyo. Nilikutana na wafanyabiashara tu ambao walikuwa wanatokea huko na nikawa nimenunua hii mbegu. Sasa Reni akamwambia mzee kwamba lakini mimi mzee wangu sina kitu cha kukupa. Akamwambia hapana, mimi nimekupa tu kama zawadi, enjoy. Sasa akiwa pale dogo bwana Benon akawa amepita pale, akasema na mimi nataka. So akawa amemnyakua dada yake ile mbegu na kuanza kukimbia nayo mle sokoni. Dada naye akaona amfukuzie Benon. Benon anakimbia, dada anamfukuza. Sasa Reni kwa bahati mbaya akaenda akagongana na Chief Commander kutoka kwenye jeshi la Kanathi. Walikuwa hapa leo. Ili jeshi linaogopwa balaa. Sasa hii ikawa ni hatari sana kwa Reni. Reni bwana akafatwa na makamanda pale chini na kuinuliwa. Sasa kipindi anataka kuadhibiwa, baba bwana akawa ameingilia kati. Baba wa Reni akasema kwamba jamani, hakufanya makusudi na wala hakuwa na nia ya kuwadhuru nyie. Sasa Chief Commander akawa amemuona yule mzee. Chief Commander akawa amemfuata yule mzee. Chief Commander akamwambia, mzee, hii sura ni kama naikumbuka hivi. Akamwambia habari yako rafiki. Kisha Chief Commander akawa ameondoka pale. Baba akabaki ana hema kweli kweli. Sasa ile kitu Reni ikamshangaza, akamfuata babake na kumwambia, baba, unafahamiana na huyo mtu? Akasema ndio nawafahamu, huyo ni Chief Commander kutoka kwenye jeshi la Kanathi. Sasa Reni akamwambia, baba, umemfahamia wapi wewe? Baba kutaka kumpa majibu Reni, kitu ambacho baba alimwambia Reni, hata siku moja usije ukajaribu kuingia katika njia zao, hao sio watu wema, ni hatari kwa afya yako. Sasa Reni akamuuliza babake kwamba baba, hawa watu sasa wamefata nini hapa leo? Baba akasema wako hapa kwa ajili ya kitu kimoja tu, kuwasaka watu wenye alama. Reni akasema lakini sisi hawa watu hatuna hapa. Akasema ndiyo hatuna, lakini haimaanishi kwamba hawa watu hawapo, hawa watu wapo. Ndio maana ile jeshi linawasaka. Tunarudishwa huku msituni ambako Yana pamoja na marerai wake wapo wanakimbizwa na jeshi la Kanathi. Na hapo ndo nakuwa mwisho wa hii episode yetu ya kwanza kutoka kwenye series ambayo inaitwa Ren the Girl with the Mark.